Jina naitwa Msukuma, ni mbunge wa Geita. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais, Waziri Mkuu. Baada tu ya clip yangu kurushwa na vyombo vya habari, tuliitwa kwa Waziri Mkuu. Na tunapozungumza Waziri Mkuu alishaleta tume hapa. Tunataka wachunguze miradi yote ya Geita. Watu wamepigwa kwenye hizi lami, watu mbumbumbu wako hapa wamepiga kwenye hizi lami hela nyingi. Ufanyike uchunguzi na kila mtu bila kujali ni mwanasiasa, bila kujali ni nani aliyeshiriki, tumbua. Tunaelewana? Ndio. Na tunamshukuru pia Mheshimiwa Rais jana alivyomwambia Waziri Jafo kwamba mkurugenzi asimamishwe na iletwe timu nyingine ya uchunguzi. Tunahitaji Geita yenye lami, hatuhitaji matope mjini. Tunalipwa bilioni 10 halafu watu wananunulia gari, mnapiga makofi. Tunasema no gari Geita, semeni no gari. No gari. Wamenunua gari la milioni 400. Hebu jiulize, kwa mtu wa kawaida, unaendaje kukagua choo cha milioni 6 kilichojengwa kwa kuchangisha kukamatana kuku, unaenda na gari ya milioni 400? Hawa ni wasomi ambao tunataka Mheshimiwa Rais tumbua, wala usione aibu, na watu wa Geita tunakupongeza au namna gani? Kwa hiyo nataka niwaambie hizi pesa mnazoona zinajenga hapa sio pesa za mkurugenzi, ndizo zile pesa madiwani tulipigwa mabomu tukalala lock up, tumelipwa hizi hela. Badala ya kuumiza vichwa kupanga kutatua matatizo ya watoto wetu, wanakaa chini. Watoto wetu, wazazi wetu mnachangishwa na hali ni mbaya, wanakuja kutenga milioni 82 na wazungu kuja kufungua upumbavu. Nani anafurahia garden? Hivi hata wewe eneo hili kina mama walikuwa na vikoba, walikuwa na SACCOS, na wote walikuwa na vitambulisho vya ujasiriamali. Nimuombe mkuu wa mkoa, hatutakubali sisi wabunge wa Chama cha Mapinduzi kauli ya rais tuliyoomba nayo kura kwamba Mtanzania yote ni lazima afanye kazi, na popote pale tunaenda Mwanza, tunaenda Dar es Salaam, watu wamepanga mpaka barabarani. Leo Geita unafukuza watu kwenda kutia umasikini, wana mikopo. Unajua tatizo hawa wasomi wetu wanatoka darasani anaenda ofisini, hawajawahi kuuza mchicha. Sisi tuliokopa tukauza dagaa tukapiga debe. Haya mambo yanaumiza ndugu zangu. Kwa hiyo mimi na mbunge mwenzangu Kanyasu tunasema bustani hii tumeikataa, na badala yake pesa hizi mkuu wa mkoa atumie nguvu yake abadilishe, apeleke madarasa shule ya Nyankumbu inayokaa watoto milioni 100, wanakaa watu 400 kwenye darasa moja. Nisaidie. Mtakapoona hapa wanaendelea na ujenzi, ina maana wamekaudi amri ya waziri mkuu. Mtujulishe wabunge, Kanyasu yuko na mimi niko, mtujulishe. Lakini la tatu la mwisho, huu mji wa Geita una malori, una magari hayana pa kupaki. Angeniambia mtu yoyote mwenye akili timamu kwamba mkurugenzi anabonyesha eneo la kupaki matipa malori, ningejielewa. Lakini eneo hili tulishawapa wale wamama waliotolewa pale sokoni, pale soko kuu tulipojenga soko la dhahabu, tuliwaleta hapa na kukuwa na kelele. Walikuwa wanauza, wanapata riziki zao ndogo ndogo. Unamtoa hapa mtu anauza mchicha unampeleka Mbagala, wakati hapa kuna tandikwa mchicha. Watu wamewezesha biashara zao. Tumesema mkurugenzi, hii bustani hatutaki kuiona Geita. Hitaji letu ni maisha mazuri, sio bustani. Na eneo hili lilikuwa linauza matunda, zile biashara ndogo ndogo, pilipili, vitunguu, mchicha, na vinalimwa kwenye jimbo linalotokea mimi. Hili ndio lilikuwa soko lao jepesi. Sasa ikatokea sintofahamu baada ya madiwani kuondoka, mkurugenzi akaja na mgambo akapiga watu hapa, akanyang'anya watu mabati, akanyang'anya mameza, kawapeleka Mbagala. Eneo hili sasa linatengenezwa bustani. Hili eneo unaona ni hifadhi ya barabara, mita 7 tu kwenda barabarani, ambapo watu wengine wote hawajalijenga. Inatengenezwa bustani ya milioni 82. Ili hali leo ukienda shule ya Nyankumbu tu hapa kuna watoto 400 kwenye darasa moja. Hivi ni vitu ambavyo tulilalamika, na Mheshimiwa Rais nampongeza sana kwa kumtumbua mkurugenzi. Wala simumunyi maneno. Watu wabovu kama hawa wanatakiwa watafutiwe sehemu zingine. Sisi ni watu wa Geita na imani mgodi utaisha. Hii fursa ambayo Mheshimiwa Rais ametupa ya kupata CSR ni fursa ambayo tulilia miaka 20. Sasa watu wabovu wanaokuja mchumia tumbo, mchumia starehe, Mheshimiwa Rais endelea kutumbua, tunatamani kuiona Geita mpya.